To the bank, utakuja kuniambia hapa hapa. Kalonzo ni nani? Gachagua running mate wa Kalonzo, alafu kama wataiba tujue, lakini tutapigia Kalonzo Musyoka kura. Nimemaliza.
Asante sana. Haya mheshimiwa. Alafu twende kwa mheshimiwa pale Abukutse.
Jambo la kwanza nataka kushukuru hii bunge. Niko na muda mwingi sana sijafika kwa hii bunge, lakini saa hii niko kwa hii bunge. Jambo la kwanza, kulingana na hiyo mjadala ulioletwa kutokana na dialogue, Kalonzo amekataa sana upande wa ODM wakisha ingia katika mtego. Mimi ninavyoangalia katika hii bunge, kitu ya kwanza Kalonzo anafanya jambo la muhimu sana. Kutoka 07 tumekuwa tukifuata mzee Raila Amolo Odinga, tunampigia kura kama vijana, kisha baada ya maandamano anaenda peke yake, wanaokufa hawatetei wala hakuna commission yote inayotolewa. 2017 baada ya election tuliona Uhuru akiwa Ethiopia, maandamano yalifanyika Kenya, akaenda peke yake. Sasa hii yake ingine imesindikana, amekuja kwa Gen Z amevuruga.
Mheshimiwa kidogo. Ukisema 2017 Raila alienda peke yake, si Kalonzo pia alienda?
Kalonzo hakuenda, naweza kukujibu vizuri sana. Kalonzo alikuwa hakuwa mtu wa mkono pia, lakini alisaidiwa upande wa hospitali ya bibi yake na Uhuru, lakini hakuhusika. Jambo la kwanza, kama Gen Z wa hapa hii mbunge la Changamwe, nimeudhika sana na kilichofanyika majuzi katika hii manda ya ODM walipoenda kupewa nafasi za waziri, kuchangia sana mteremko wanaoona jiji lao ya Mombasa inaangamia, kwenda kusubiri bwana Joho pale ambapo ameshindwa na Mombasa yake yeye mwenyewe kwa miaka 10.
Haya mheshimiwa, ingia kwa mada.
Sawa sawa, naingia kwa mada, ina shida. Kwa hivyo kitu ya kwanza katika hii dialogue, kitu ya kwanza kama Gen Z naunga Kalonzo mkono kwa dialogue, hatutaki Kalonzo akae upinzani, kwa sababu sisi wenyewe tutakuja kumuunga kama Gen Z mkono 2027. Kwa hayo yote nashukuru Bunge la Changamwe.
Asante sana. Haya mheshimiwa Omwami pale.
Asante sana Bwana Spika kwa kunipa hii chance ya kuongea. Ni Evans Changamwe, Bunge Wazi. Kusema kweli, waheshimiwa, ni kinaya Kalonzo anapopinga kwamba Bwana Raila Odinga amefanya makosa kuingia katika serikali. Kitu cha kwanza, Azimio iliwekwa kwa misingi ya kisheria na ilienda katika Political Party Act na akaweka kwamba chama cha Wiper, chama cha na Kenya, chama cha DAP, chama cha Jubilee zote ziko katika Azimio. Na Kalonzo kama kweli anapinga jinsi baba amefanya, ana wakati rahisi tu wa kufanyaje, niandike barua kama vile mama wa na Kenya Martha Karua amefanya, ajiondoe katika Azimio, alafu pia atangaze msimamo kuwa rasmi kwamba yeye ni opposition leader, achukue hiyo opportunity ndio kwamba aweze ku convince Wakenya kwamba yeye anatosha. Lakini jinsi tunavyomuona bado anasuasua, hayuko tayari kutoka katika Azimio avae viatu vya opposition. Ni hapo tu akifanya kitu kama hicho, basi atakuwa anaprovia Wakenya kwamba ako tayari kuchukua viatu za baba na kufanya checks and balance za serikali ambayo iko katika mamlaka. Na iwapo hajafanya hivyo, basi mimi bado namuona yule yule tu watermelon wa kawaida. Ni hayo tu.
Haya mheshimiwa pale.
Asante Bwana Spika. Kwa majina naitwa Abdalla Sahim, natoka Chaani. Kwanza kabla hatujaangalia kwa nini Kalonzo anakataa mambo ya dialogue, tuangalie historia ya Kalonzo.